Yangu kwanza lazima tufahamu kwamba Simba anaenda katika mchezo huu akiwa na fomu nzuri tofauti na Kaizer ama kwa jina lingine maarufu kama Amakhosi hawa kutoka Afrika katika uwanja wa FNB Stadium ambao zamani ulikuwa unaitwa Soccer City, uwanja ambao ulichezwa fainali ya kombe la dunia mwaka 2010 kati ya Spain dhidi ya Netherlands. Bao pekee la Andres Iniesta dakika 117 kama sijakosea, akisikilizia mavuvuzela ambayo yalikuwa yanavuvuma ama yanasikika katika uwanja wa Soccer City wakati ule. Kwa sekunde kama 17 hivi Andres Iniesta alirelax akisikilizia, akatuliza mpira gambani, akauhamisha mpira katika engo ya mbali kabisa akiwa Spain wa kombe la dunia mwaka 2010. Spain ilikuwa imesheheni wachezaji bora kabisa mashughuli wakiwa katika kikosi cha FC Barcelona, Barcelona ya Pep Guardiola wakati, lakini ikiwa na mchanganyiko na wachezaji kutoka Real Madrid na vilabu vingine kama Sevilla, Valencia na kadhalika. Kwa hiyo Simba wanatengeneza historia ya kufika katika uwanja ule wakicheza sasa wao katika uwanja ule ambao ndio uwanja unaotumiwa na Kaizer. Ukienda katika mchezo wenyewe unaangalia, kwanza lazima tuangalie Kaizer katika michezo iliyopita ya klabu bingwa Afrika ambayo katika takwimu inaonyesha kabisa ni timu ambayo imeshinda michezo miwili tu, lakini vile vile imetoa sare za kutosha tu katika msimamo wa grupu lao ambao walikuwa wanatoka na timu kama Wydad Casablanca kutoka Morocco, lakini walikuwa na timu kama Horoya kutoka Guinea Afrika Magharibi katika grupu pia wakiwemo katika hilo group. Kwa hiyo ukiangalia ni timu ambayo ilishika nafasi ya pili ikiwa imekusanya alama 9 katika msimamo wa grupu lao, lakini vile vile ni timu ambayo kwanza imefunga mabao machache na ikiwa imeruhusu mabao mengi. Ukiangalia katika mabao ya kufunga na kufungwa, wamefunga mabao matano, wameruhusu mabao 6. Ukiangalia wana negative 1. Tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa unapata ile hasi, wanadaiwa. Kwa hiyo ni timu ambayo kwanza hata katika magoli yao ambayo imewafunga ni Paka peke yake ndo mshambuliaji amefunga. Bernard Paka ni mshambuliaji pekee ambaye amefunga katika timu yao katika mabao matano, lakini mabao mengine yamefungwa na Khama Billiat ambaye ni kiungo mshambuliaji ambaye bila shaka katika mchezo wa leo anakosekana kutokana na majeraha, ambaye ni kiungo mshambuliaji kutoka Zimbabwe, huyu bwana mdogo akiwa na miaka 30. Pia ni miongoni mwa watu waliofunga, lakini magoli mengine yote yamefungwa na Nokovic ambaye ni defender wakati, lakini mabao mengine yote yamefungwa na beki wa kushoto yule. Kwa hiyo ukiangalia kwa takwimu za haraka haraka unaona ni timu ambayo bila shaka hata katika haifanyi vizuri sana. Hata ukienda katika DStv Premiership, ligi kuu ya Afrika ya Kusini, ni timu ambayo haifanyi vizuri, na hata ukiangalia katika michezo 10 ya mwisho Kaizer Chiefs ni timu ambayo kwanza imefunga mabao machache katika ina matokeo mabovu katika msimamo, kwa sababu ukiangalia katika michezo 10 ya mwisho imetoa sare michezo mingi, lakini vile vile imeshinda michezo miwili tu, ikiambuliwa kipigo mara tatu ikiwa na sare 5. Katika michezo miwili walioshinda wameshinda dhidi ya timu kubwa, wameshinda dhidi ya Mamelodi Sundowns, lakini wameshinda dhidi ya Wydad Casablanca kule klabu bingwa. Kwa hiyo ukiangalia hawana matokeo mazuri katika michezo 10 ya mwisho. Sasa ukiangalia kwa mtazamo katika michezo 10 wameshinda katika timu ambazo ni giant, ni timu kubwa. Mamelodi wanafanya vizuri kwenye klabu bingwa, lakini Wydad Casablanca wanafanya vizuri kwenye klabu bingwa. Walifungwa bao 1-0. Kwa hiyo hii inaleta picha kwamba wako serious katika michezo mikubwa. Kwa tathmini hiyo kwa upande wa takwimu, lakini ukiangalia kwa ujumla wake utaona kwamba matokeo yao sio mazuri kwenye klabu bingwa, tofauti na Simba ambayo yeye kwa takwimu Simba yuko juu kuliko Kaizer. Lakini mbali na hapo ni mchezo ambao utakuwa mgumu kwa sababu Kaizer katika ligi kuu hafanyi vizuri. Kwa hiyo kilichobaki ni kuhakikisha kwamba katika mchezo huu anafanya vizuri katika ligi klabu bingwa barani Afrika, tofauti na Simba ambao wao wanahitaji kila kitu katika msimu, katika yale mashindano yote wanaoshiriki. Kwenye VPL wanafanya vizuri, lakini kwenye Azam Sports Federation Cup wanafanya vizuri, lakini katika klabu bingwa wanafanya vizuri. Kwa hiyo kwa mtazamo huo, kwa upande wa takwimu unaona Simba wana manufaa makubwa sana. Ukiangalia Simba wao mabao mengi kwenye klabu bingwa, tofauti na Kaizer. Simba ukiangalia wameruhusu mabao mawili tu. Mchezo wa kwanza bao 1-0, mchezo wa pili bao 1-0 wanashinda. Mchezo wa tatu wakatoa sare bila kufungana, mchezo wa nne wakashinda goli 3-0, lakini mchezo mwingine wakafunga goli 4-1 dhidi ya Vita Club ama AC Vita kutoka DRC Congo, lakini mchezo wa pili wa mwisho wakafunga bao 1-0. Timu wameruhusu mabao machache, imefunga mabao 9. Kwa takwimu hizo lazima utishike, lazima uogopeke. Lakini bila kusahau Simba katika michezo mitatu ya group stage walicheza ugenini wameruhusu bao 1.
Tofauti na Kaizer ambao wao takwimu zao sio nzuri sana. Kwa hiyo bila shaka utaona kwamba Simba wana manufaa makubwa sana wakiwa ugenini kwa kutokana na takwimu ya kuruhusu bao moja, na hata katika uwanja wake wa nyumbani Simba ameruhusu bao moja. Kwa hiyo kwa takwimu unaona Simba wako juu zaidi ya Kaizer, lakini swali linakuja, Kaizer sasa hivi hawana cha kupoteza. Ukiangalia katika ligi michezo imesalia michezo mitatu kama sio miwili, ligi yao kumalizika ikiwa na timu 16. Kwa hiyo nguvu yao kubwa hakika wameiweka katika michuano. Kwa hiyo kwa mtazamo huo mchezo lazima uwe mgumu sana, lakini kwa mimi ukiniambia tunaangalia sana takwimu kuliko kile ambacho kitatokea, basi Simba wana nafasi kubwa, lakini hii ni robo finali fika kwa bahati mbaya, nafasi ya kufanya vizuri dhidi ya mwenzie, na ni mchezo ambao unaamua na mbinu tu, kwa sababu ni michezo miwili. Ukiziseti vizuri una uhakika wa kuibuka na alama tatu ama idadi kubwa ya mabao, kupa nafasi ya kufanya vizuri katika mchezo unaofuata. Na hiyo I think itakuwa tough game.
Tunaangalia vitu viwili hapo, kwa maana Simba ana advantage zaidi ile iliyopita, lakini wao Kaizer hawaijui vizuri Simba, kwa maana kuiangalia ile physical, huoni kama itawasumbua labda Kaizer?
Modern football ya sasa, kuto kumfahamu mtu ama kuto kucheza naye mtu haimaanishi utashindwa kumfunga, kwa sababu kuna football kuna kitu wanakiitwa kuna wataalam katika bench wanaitwa video analysis, wachambuzi ama mashushushu ambao wao wana uwezo wa kuitafuta timu. Kumbuka Simba wamepangiwa na Kaizer ni almost 2 weeks ago. Kwa hiyo lazima Kaizer wana watu katika bench. Kaizer Chiefs ni miongoni mwa timu ambazo zimeinvest vikubwa katika benchi lao la ufundi, lakini katika kikosi kwa ujumla. Kwa hiyo lazima kutoka kuna wataalamu ambao wanaweza wakaichambua Simba wakafahamu uzuri wao na ubaya wao, na alkadhalika hata kwa Simba. Lakini kwa maana hiyo hauwezi kusema kwamba japo hawajawahi hivi karibuni, na hata ukiangalia takwimu hazionyeshi kama wao walivyokutana ilikuwaje katika miaka ya karibuni. Haimaanishi kwamba itawasumbua Simba, hapana, kwa sababu ama itawasumbua Kaizer, hapana, kwa sababu siku hizi teknolojia imekuwa, wanasema ogopa sana teknolojia na Mungu. Kwa hiyo naamini kabisa kupitia video analysis tayari Simba wameshawaona, wameshawafahamu uzuri wao, faida zao. Hata ukiangalia takwimu za wachezaji wao wengi katika klabu bingwa ziko juu, zinafahamika na kila mtu. Kwa hiyo hiyo pia ni advantage kwao kuwafahamu Simba hata kama hawajakutana, lakini kufahamu tu takwimu za Simba na kufahamu ubora wa Simba na kuangalia mechi zao na kuzifanyia analysis inaweza ikawa faida kubwa sana kwa Kaizer. Ni timu ambayo kwanza ina uwekezaji mkubwa, kwa hiyo itakuwa faida sana kwao.